Leo chukua tofauti kidogo. Mimi nimekuja na ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na nini? Na ujumbe huu ni wa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, familia, kundi la watu wachache wachache. Kwa ujumbe huu ambao unakwenda kuachilia, hakikisha kwa neema ya Mungu usiondoke ndani ya nyumba hii haujapata ujumbe wako. Bwana asifiwe. Halo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mtumishi na ujumbe wangu. Bwana asifiwe. Kwa nimekuja na ujumbe, na ujumbe unasema Mungu anastahili shukrani. God deserves thanksgiving. Mungu anastahili shukrani. Najua unamtumikia na huwa unamshukuru, na nikisema neno shukrani sio neno geni. Kwenye familia zetu tunashukuru, kanisani huwa unashukuru, lakini ile Mungu ameruhusu usikie tena, ujue kuna kitu zingine zaidi. Halo, Bwana asifiwe. Ile Mungu ameruhusu usikie, ujue kuna kitu kingine zaidi, kwa sababu kwenye kumjua Mungu tunajifunza kila siku. Halo, Mungu anastahili shukrani, kwamba Mungu asante, ni wewe umefanya, unastahili. Biblia inasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Mungu anastahili shukrani. Ziko sababu nyingi sana za Mungu kushukuriwa. Najua mwanadamu kwa sababu ya kuishi, kuna mapito, kuna changamoto mbalimbali ambazo sometimes unafikiria, unawaza uaminifu wa Mungu kwako. Kuna jambo uliomba alijawa, kuna jambo ulitegemea alijawa. Kwa hiyo unakuta kuna hali fulani kwenye moyo wako unapata uzito kumshukuru Mungu, unapata uzito hata kumtukuza, hata kuomba. Na mimi jamani, nilikuwa sijui maana ya kushukuru wala umuhimu wa kushukuru kwenye maisha yangu. Sizungumzii kwa habari ya kanisani. Ilitokea primary school, wazazi wangu wakanipeleka kijijini kwa mamangu mkubwa, nikaishi huko. Wakati wazazi wangu wanaishi pale Mbeya mjini, wanafanya kazi serikalini wote wawili, wakanipeleka kijijini kabisa kwa watu ambao ni wakulima, ni wafugaji. Shuleni ni mbali, kilomita 2 kwenda. Halo. Kwa hiyo mimi niliona wamenionea sana, nitamani nikae nyumbani kuzuri. Enzi hizo wafanyakazi wa serikali ndo maisha wanawapatia. Mimi nakaa bush pale huko, napelekwa huko, naenda shule, kutoka shule kuchunga ng'ombe, kuchunga ng'ombe, kuchota maji, kuchota maji, kulima. Halo, kwetu tuna ng'ombe, hatulimi. Nikaona ni mateso kwa hata wakiandaa chakula mezani, sijawahi kusema asante kwa chakula. Mimi hapa sijawahi kusema asante. Kwa nini? Sijui maana ya kushukuru. Unaweza kusema ulikuwa na kiburi. Okay, sawa, hiyo tafsiri yako, lakini mimi sijui kushukuru ni nini na sioni umuhimu wake. Sifahamu. Halo, nilikuwa sifahamu umuhimu wa kushukuru na sikuwa na sababu ya kushukuru. Kwa hiyo usinilaumu na hawakunifundisha na sikuwa na sababu. Angalia, nikaendelea vile mpaka nimemaliza darasa la saba, ngoma haiji kushukuru. Nikarudi kwetu mjini sasa, Mbeya mjini, na wadogo zangu wapo sasa. Watoto wa kila chakula tabu, wakimaliza, "Mama asante kwa chakula, baba asante." Mwamba hey. Nimenuna, nipo tu, lakini nikaa natamani na mimi kusema asante. Kinachonisumbua wadogo wametangulia kusema, kwa na mimi nikisema ni kama nawafuatisha vile. Kwa hiyo nikaa nasema okay, leo nitasema asante, lakini watoto wamemaliza, wamewahi. Sikujua kwamba watoto wadogo ulaji wao ni mdogo. Kwa hiyo mimi ninaufikia kwamba nimalize mpaka nishukuru, wadogo wamemaliza, wameshukuru. Siku mama akanitolea uvivu, akanikemea, mtu mzima kabisa, kaka mzima, unashinda na watoto wadogo kabisa hawa wanasema asante, wewe usemi. Kwa nini ushukuru kwa hiki chakula? Wewe unajua kimetoka wapi? Wewe unajua utakipataje? Kwa nini haushukuru? Kuna watoto hawana wazazi. Leo wewe wazazi tumepambana, Mungu, kwa nini haushukuru? Alinisema mama, ikaniuma. Halo, halo, iliniuma kwa sababu sio kwamba nilikuwa sipendi kushukuru. Halo, Nilikuwa natamani kushukuru ila sijui maana ya kushukuru. Tangu pale mama aliponisema, kesho yake ikafika, wadogo wamemaliza kwanza kula wakashukuru, lakini kwa sababu siwezi kujikausha tena, maana mama ananiangalia leo atashukuru au atafanya. Halo, Bwana asifiwe. Anasema Yesu asifiwe, kwamba wadogo wameshanitangulia wameshukuru, lakini mama jana akataka kunipa maonyo, ananisubiria kama nitashukuru au la. Kwa hiyo ilibidi nishukuru hata wadogo wakiwa wamenitangulia. Halo, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikaanza kushukuru, nikaelewa kushukuru, mpaka sasa naweza kushukuru. Nimesema nini? Tunasali ndio, lakini mwingine ndani haiko sababu yoyote ya kumshukuru Mungu. Haoni sababu, sio kwamba ana moyo mgumu, hajaelewa kushukuru maana yake ni nini, hajaona umuhimu wa kushukuru. Biblia inasemaje? Atoaye dhabihu za shukrani, anayesema asante ndiye anayemtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Kumbe kushukuru ni kupa utukufu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema hawakuponywa 10, kenda wako wapi? Ila mmoja amerudi. Kumbe alitamani hata wale 9 na waje kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nini? Mungu anastahili shukrani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni kila kitu kwetu. Okay, nimekusomea Yeremia 31 mstari wa 3. Anasema hivi, sababu ya kwanza ya kumshukuru Mungu ni hiyo tuliyosoma kwenye Yeremia 31 aya ya 3, inasema hivi, Mungu ametupenda kwa upendo wa milele na ndio maana ametuvuta kwa fadhili zake. Kama si pendo la Mungu, kama si upendo wa Mungu, hata msalaba, hata wokovu, hata injili, hata huduma tulizo nazo zisingekuwepo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Leo kuna injili, leo kuna waumini, leo kuna watumishi kwenye madhabahu, ni kwa sababu ya pendo la Mungu. Alimtoa Yesu akafa kwa ajili yetu. Ndio maana leo kuna wokovu, ndio maana leo kuna kanisa, ndio maana leo tunaimba, ndio maana leo tunahubiri. Ni kwa sababu liko pendo la mtu mmoja anaitwa Mungu, akamtoa mwanae wa pekee akafa. Alivyokufa, oh, hiyo neema ikaniokoa na mimi, ikakuokoa na wewe katika jina la Yesu. Aibu yetu aliichukua, dhambi ameichukua. Halo, amesema Yeremia, neno la Bwana tokea toka zamani, Bwana alinijia akaniambia, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Upendo wa milele ni upendo gani? Upendo usiokoma. Halo, upendo usio na kikomo, upendo usiohesabu mabaya, upendo usio na majuto. Halo, ametupenda kwa upendo wa milele. Maana yake nini? Nisikie vizuri. Mungu anamaanisha ya kwamba ukikosea bado ni mtoto wake anakupenda, na hata ukiwa vizuri bado ni mtoto wake anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifikiri ukiacha kutoka kwenye ibada leo Mungu hakupendi, bado anakupenda. Ndio maana kwa Roho wake Mtakatifu anakufuatilia hata uliko, kwamba mwanangu rudi. Mwana mpotevu alipokosea akajua kwa baba yake upendo umeondoka. Alipokuwa anarudi akasema, baba, sistahili kuitwa mwanao, nifanye tu japo mtumishi kwenye nyumba yako. Akasema no, bado wewe ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Bado wewe ni wa kwangu. Nilikuwa natamani urudi siku moja, kama vile ambavyo wazazi wangu walikuwa bado wananipenda, ingawa sijui kushukuru, walijua ipo saa atajifunza kushukuru. Sijui kushukuru, bado ananipenda, na nilipojifunza bado unapendwa na Bwana. Nimekuja kukuambia Mungu anakupenda kwa upendo wa milele. Hata kabla hujaokoka, hujasema ndio kwa Bwana, kilichokuvuta kwa Mungu ni upendo wa Mungu na fadhili zake, katika jina la Yesu aliye hai. Anasema ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Haujaelewa. Hivyo hivyo ulivyo, fadhili za Mungu ndo zimekuvuta leo, upo mpaka mwezi wa 7. Miaka yote yuko na wewe, Januari yuko na wewe, Februari yuko na wewe, March, April, May, June, July. Sasa Kwa neema hiyo hiyo, kwa pendo hilo hilo, sikia mtu wa Bwana, fadhili za Mungu zitakuvuta, utaingia mwezi wa 8, utaumaliza. Zitakuvuta, utaingia na wa 9, hata wa 10, 11, 12, Krismasi, bado na mwaka mpya 2027 utaiona, kwa sababu yuko anayekupenda kwa upendo wa milele. Anasimamia maisha yako, anasimamia afya yako, anasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anastahili shukrani kwa sababu ametupenda kwa upendo wa milele. Neno la Mungu linasema kama Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? Halo? Ni kwa sababu liko pendo la Mungu pamoja nasi. Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Mungu anatupenda fadhili za milele. Namba mbili, kama naandika namba mbili, uaminifu wake ni mkuu sana kwetu. Uaminifu wa Mungu ni mkubwa sana. Uaminifu wa Mungu, uaminifu wa Mungu ni mkubwa sana. Nataka msaidie mic isipige kelele. Hiyo miruzi. Uaminifu wa Mungu ni mkubwa sana. Zaburi ya 100, Zaburi ya 118. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa nini? Kwa maana fadhili zake za nini? Za milele. Okay. Zaburi ya 100 mstari wa 5 anasema, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Hebu sema rehema zake za milele. Angalia, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Hebu sema uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Rudia tena. Uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Zaburi ya 108. Zaburi 108 mstari wa 4. Shika vizuri hapa. Anasema, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Anaposema fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, uaminifu hata mawinguni, neno hata kwa Kiingereza ni maisha above all. Hello? Uaminifu wa Mungu kwa Kiswahili, uaminifu wa Mungu na fadhili za Mungu ni kubwa kupita mawingu, kupita mbingu. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia vizuri. Anasema na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Uaminifu wa Bwana ni vizazi hata vizazi. Maana yake Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Huwa habadiliki badiliki. Alilosema atafanya litakuwa, aliyoahidi yatakuwa. Uaminifu wa Mungu ni wa milele, fadhili zake ni za milele, upendo wake ni wa milele. Narudia, uaminifu wa Mungu, uaminifu wa Mungu, fadhili za Mungu, rehema za Mungu, upendo wa Mungu. Okay. Maana yake hakuna siku Mungu ataacha kutimiza uaminifu wake. Hakuna. Haufungwi na muda, hafungwi na majira wala nyakati. Uaminifu wake Bwana ni wa milele, ni wa vizazi. Anasema vizazi na vizazi. Okay, sikiliza. Ijapokuwa uaminifu wa Mungu ni wa milele na milele, ni vizazi hata vizazi. Sikiliza. Na wewe mtu wa Mungu, wewe ambaye Mungu amekupenda milele, fadhili zake kuu zinakuvuta, sikia neno hili la Bwana ya kwamba ijapokuwa amesema uaminifu wake ni wa milele, maana yake hautakoma, iwe usiku, iwe mchana, iwe jioni, iwe asubuhi. Na wewe hakikisha lolote ufanyalo, fanya katika wema na katika uaminifu. Ujapofanya kwa uaminifu, maana yake unamsababisha Mungu aufunue uaminifu wake uone kwenye maisha yako. Okay. Niseme hivi. Mungu He's a God omnipresent.